Jamanini wenzetu wa Kristo, huu ni ujumbe tu, utawauma, lakini kaeni muangalie, una maana yake na una ukweli ndani yake. Hivi nauliza wenzetu wa Kristo, nyinyi mnakuanga na wivu na mabibi zenu kweli? Hawa wanawake mnaotuonesha haya mandoa ya milioni 2, milioni 3, eh? Mnaenda mnalipa ndoa mang'ombe na mambuzi. Hivi mna wivu na wake zenu? Maanake mimi sijui wanaume wa Kikristo, hivi akili zenu ni nzuri kweli? Wewe utakwendaje, utamlipiaje mwanamke mahari na useme ni mamake watoto wako, na akitoka ndani ya nyumba anatoka nusu uchi? Hivi nyinyi wanaume jamani, wanaume wa kibara na wanaume wa Kikristo, mna wivu na wake zenu kweli? Mwanamke anatoka amevaa kiskati kimekatwa sliti, imebakishwa tu inchi 1, sehemu zake za siri zionekane. Anatoka paja lake lote liko nje, anatembea barabarani na unaambiwa yule ni mke wa mtu. Jamani, ni wanaume wa Kikristo, kuweni na wivu na wake zenu. Mwanamke aliletwa duniani ni mali yako ya kukuliwaza wewe. Kila kitu alichokibeba ndani ya mwili kinafaa kiwe ni siri yako na kinafaa kiwe burudani kwako. Inakuwaje wewe mke wako anatoka nyumbani nusu uchi, ulimwengu mzima unaenda ukimwangalia, alafu unasikia anaitwa Mrs. Kamau, Mrs. Odhiambo, Mrs. sijui nani, Mrs. Ndegwa. Huu ni upuzi gani? Inakuwaje wewe mtu kama yule unamuita mwanamke? Mwanamke anatembea matiti nje, hajielewi. Unakutana na miji mwanamke nyingine njiani inauza vitunguu, inauza tomato, alafu unasikia ni mke wa mtu. Mapaja yote yako nje, vitu vyote vya bwanake amevianika nje. Sasa ilikuwa kuna maana gani ya kwenda kulipia huyu mwanamke mahari? Hivi nyinyi hamuoni aibu jamani? Wewe mwanamume wa Kikristo, mwanamume wa kibara, umekaa hapo unajiita Mkristo na kila Jumapili uko kanisani na mke wako anatoka nje uchi wa mnyama, amevaa huku viminiskirt, matiti yako nje, vituko, watoto wako wa kike. Jamanini, wanaume wa Kikristo, imefika mahali inabidi tuwaambie, kwani nyinyi mnamuomba Mungu gani? Mungu gani mnayemuomba ambaye ni Mungu gani ambaye amesema? Ni Biblia gani imesema mwanamume anafaa amwanike mke wake kama vile nyama inavyoanikwa bucha? Jamanini, wanaume wa Kikristo, kuweni na wivu na wake zenu. Wacheni kuwa kama mmekaliwa chapati. Wewe utakaaje ndani ya nyumba mke wako atoke nusu uchi? Mimi nakutananga nao wanawake mpaka ngiuliza hawa, kwani wao wana waume gani na sisi tuna waume gani? Manake mimi hapa hivi hata nikitoka na buibui limebana, utasikia mwanamume ashaanza kukasirika. Unaenda wapi na hilo buibui? Oh, limekubana, sijui uchi wako unaonekana, sijui nini. Lakini kutana huku nje na wanawake wa Kikristo wanavyotembea uchi, nguo zimewabana, mwingine amevaa skin tight, amevaa na pipe, ukikiangalia hicho kisambusa vile kimechorwa. Na wanawake wengine ndio hawa tumeumbwa, hatueleweki. Hapa mbele utafikiri tumpatiwa nusu nyama, nyama kilo nzima yote yaonekana vile ilivyo. Alafu unasikia pia yeye mke wa mtu. Wanaume wa Kikristo, tuachieni upuuzi, anzeni kutunza mali zenu. Siku kwenda kujua kupenda wampenda mwanamke si kwenda kumlipia mahari na kwenda kupeana mambuzi na harusi za milioni 1. Lazima utunze mke wako, na aibu yako inaanza. Mke wako uchi wake unaanza kuonekana, heshima yake hakuna, wewe pia heshima yako hakuna. Kwa hivyo acheni kutuonesha upuuzi huko. Wake zenu wanatembea uchi, wengine vinyama viko nje vaonekana, wengine wanawake wana maumbile ya ajabu, utafikiri mtu ana robo kilo katikati ya miguu, na hati pia yeye amevaa skati ya kubana, hati yeye pia amevaa tight. Wanawake wengine wa Kikristo wako huku barabarani, mtu amevaa tight ya see through, ndani chupi, vituko, hatuelewani. Inakuwa vipi jamani? Sio vizuri. Kuweni na wivu na wake zenu, na kama hamuna moyo kopesheni, hata kama ni wa plastiki.